Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita waliweza kuchukua unbeaten mpaka sasa hivi pia wanashikilia rekodi ya michezo 39 pasipo na kuweza kupoteza mchezo hata mmoja, kwa namna ya kuweza kufungwa kabisa, wameondoka kichwa chini. Yanga hawajaweza kufanya hivyo ndani ya mwaka mzima, wameweza kushikilia rekodi hiyo wakiwa ni timu 10 duniani zenye rekodi ya kufanya hivyo, na wakiendelea kufanya hivi basi wataenda kushusha watu kwenye ile rekodi. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba Young African msimu uliopita iliweza kuachana wachezaji wao, baadhi ya wachezaji waliweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, ukiweza kushuhudia majina mapya mengine yakiweza kuongezeka ndani ya kikosi hicho, mfano kama watu kina Aziz Ki, kuna watu kama kina BM3, Lazarus Kambore na wengine kibao ambao wameweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African na sasa hivi wanaopiga mwingi kweli kweli. Sasa unafahamu kuhusiana na mchezaji ambaye alikuwa Yanga akaweza kuondoka, japokuwa alivyoweza kuondoka watu wengi waliweza kujiuliza kwa nini anaondoka, mbona wakati wake ni bado, na alikuwa ni tegemeo kubwa sana kwenye msimu uliopita na aliweza kuchangia zaidi ya magoli 11 kwenye ushindi wa klabu ya Young African msimu uliopita. Hapa nazungumza si mwingine bali ni Saido Ntibazonkiza, mwamba huyu hatari kweli kweli, moja kati ya wachezaji mahiri kweli kweli ambao waliwahi kupita kwenye soka barani Ulaya, lakini wakaweza kuupiga mwingi huko, lakini mwisho siku wakaweza kurudi Tanzania na wakaweza kufanya makubwa akiwa na kikosi cha klabu ya Young African. Sasa kumekuwepo na taarifa kuhusiana na Saido Ntibazonkiza kuweza kurudi kwenye ardhi ya Tanzania kwa mara nyingine tena, akirudi kucheza mpira, sio kufanya mambo mengine, ni mpira tu. Saido ndo anaojua kinachoweza kumpatia riziki yake ni mpira peke yake. Kwa hiyo amekuwa akiendelea kuweza kutafutia nafasi kiwango chake. Kumbuka Ntibazonkiza na kiwango kizuri na bado unaambiwa yuko form kweli kweli. Sasa klabu nyingine ambayo imejitokeza kuweza kumtaka Saido Ntibazonkiza ni Geita Gold. Unafahamu kuhusiana na miamba hii kutoka kule Geita ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika. Geita Gold inadaiwa kwamba ni sehemu ya watu ambao wanamuhitaji mchezaji huyu na wamekuwa wakijinasibu wakisema kwamba tayari wameshaweza kufikia makubaliano. Kinachosubiriwa tu ni kuweza kumvalisha jezi mchezaji huyo na kuweza kumtegemea akiweza kuingia uwanjani, kitendo ambacho watu wengi wanajiuliza, kwa hiyo Saido anarudi anaenda kucheza Geita ama nini? Sasa Saido Ntibazonkiza mwenyewe ameweza kufunguka kuhusiana na rumasi hizo za kwamba yeye anaelekea Geita Gold, na tusubiri kuweza kusikia taarifa hiyo ama ni vipi. Sasa nanukuu kile ambacho Alichokisema Saido Ntibazonkiza kuhusiana na ujio wake kwa ndani ya Tanzania kwa mara nyingine. Anasema kwamba ukweli timu nyingi zimenitafuta baada ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Timu zote kubwa Tanzania zimekuwa zikiweza kuhitaji kuweza kupata saini yangu, lakini kuna mambo ambayo nilikuwa nikiweza kuyaweka sawa kwenye mpira wangu, kwenye kalia yangu, hivyo sikuweza kufanya maamuzi ya haraka Kuweza kupata timu zipo nyingi ambazo zinanihitaji kuweza kufanya nazo kazi. Kweli Geita Gold waliweza kunitafuta na bado tupo kwenye mazungumzo, lakini sehemu pekee ambayo nilikuwa comfortable kuweza kucheza hapa Tanzania ilikuwa ni klabu ya Young African. Ni timu pekee ambayo imenifanya kuweza kupata umaarufu zaidi, na hiki ni kitu ambacho ningetamani kama kuweza kurudi basi ningeweza kurudi kwa haraka zaidi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, kwa sababu Yanga ni timu nzuri, ni timu kubwa, ni timu ambayo ina malengo ya wazi na yenye kujionyesha kwa wachezaji wake kwamba ni wapi ambako kunaelekea, unaona. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza ni kama anaacha watu kuna ukakasi kusema kwamba kama kurudi basi anarudi kwenye ardhi ya Tanzania na sehemu ni Young African, anakuambia kwa sababu ndio sehemu ambayo yeye anajisikia huru akiweza kukaa kwenye timu hiyo. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia, bado takriban siku sio nyingi, bali ni siku 3 tu dirisha la usajili kuweza kufunga. Tusubiri kuweza kusikia nini kitakachoweza kujiri.